Amen. Yeah. It's a No Prod Studio. Kila kitu sare, noti ni nare, noti kwa nare. Body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Vipi wasee, Alberto Maisha States. Naona nda job moja iko mbali sana, napita Minneapolis, St. Paul. Mwacha nianzie hii video baro hapa hivi juu kwa parking itakuwa mbali kidogo, ni save your time, at least camera iko on ama vipi? Hope naendelea poa. Niko half asleep. Job imenishika ni aje, lakini kawaida, nimezoea hivyo. Job yetu yoga tukifika June, July, August, September inakuwa very busy. To do long hours, lakini na need hiyo do. Hiyo do ndio tumia kama off season. Summer kuna long days, so na take advantage of hiyo kwa sababu ikifika October I'm gonna do job 7 hours maximum, so tuta rest. So job iko hivyo bana. So leo naingia job moja iko past Minneapolis, past St. Paul, ni kama naenda towards east, iko next naenda Wisconsin. Na place inaitwa Manning. Manning ni barabara avenue. Iko tuseme kama 2 miles from Wisconsin, ni mbali sana. Job inaanza kitu ka 8 hivi, sijui kama walisema 8. So nimetoka leo kama 7 o'clock hivi. Ubaya na hope nisipate traffic mob sana njiani bana. So ndio hivyo bana, inaenda karibu inaitwaje St. Croix. Kuna nini hiyo St. Croix. St. Croix ni tributary ya Mississippi. Ni kama water mass, ni kama lake hivi. Sijui kama nishapeleka huko before. Leo mbali, time ndio sina bana. Kuna place mob sana sijaienda. Hiyo ni one of them. So naenda naanzia job pale hivyo, I think wana fix barabara. Juu ni kampuni moja sijawafanyia this year, inaitwa Dressel. Mwafanyia kama sijui the last, hata sijikumbuki ni when, maybe 5 years ago. Imekuwa a long time. Au du barabara wanataka ku upgrade barabara za neighborhood. Hiyo mtaa yao hiyo mtaa ya north east ya St. Paul. Najua job imeendelea from last week, lakini sikuwa natumwa huko hivyo. So labda leo kume dry up, wamesema hebu pia ndio join wase wote. I think tuko truck mob huko sana. Juu una truck kama minimum 10, 15, 20 kitu kaa hiyo. Na tutaona tu vile inaenda. So naenda hivyo mdogo mdogo. Mamali jua imefika. Hii ni jua sasa, hii ni saa ngapi? Sasa hii ni 7 na jua iko juu hivyo. Iko high. Meaning 5 ndio ilikuwa pale chini. Bado tuko summer summer, bado tuko summer juju. August. Na idate video, sile mtaona video bana. Msema hivyo alafu na nakuwa niko busy na post video one month afterwards. But mnaelewa ni hivyo, ni ile tu ni timing. Nini YouTube si gig yangu main. Mu record video zangu kwa job ku remember kufundisha madere, lakini at the same time huwa na wacha ni share one or two videos na nyinyi. Wala sana kudo trucking ndio at least bana kuuliza maswali mingi useme hivi ndio Alboy enda job. Una drive tu. So far nimeride na Paul. Ata join soon hapa hivi. Ako na CDL na kila kitu. Last year tu alikuwa Dubai. This year yuko hapa. Msee mpoa sana by the way. Ameni encourage sana. Unajua sana make move ndio poa. Umeona ukikuwa ile uko comfortable sana uweze duene. Lazima uchoose moja. If you wanna be ile rich, lazima ukuwe uncomfortable in the beginning, alafu utakuwa comfortable later. But if you don't wanna be rich, utakuwa comfortable sahi, alafu utakuwa uncomfortable later. Ubaya ni ile timing. Hii time tunaishi. When you're young, you have more energy. When you get older, energy inapungua. So as the wise man say, ni poa kukuwa uncomfortable sahi when you're young, kama uko na resources, muscles, ubuild, ndio ukishakuwa mzee, sale muscles zimepungua, uanze kukuwa na rest. Itakuwa poa hivyo. Alafu learn to take action. Uko comfortable, mi sijui. I don't know how many times kama muambia wasee napigia mbuzi guitar ama you're preaching to the choir. Choir inaimba na una preach. I think that's what it means. Alafu hata wakusikia, oh, na una preach. They're not even paying attention to you. Learn to make move wazee. Ile the hardest thing is the things that you don't know right now. Those are the hardest things. If you don't know something, hiyo ndio hardship yake. Once unaijua inakuwa easier. So pay attention kwa vitu kaa hizo. Lazima muwaga very specific. Ukiamua utakwenda nje ya Kenya nini ufanye vitu fulani hivi, you're not losing anything.
Sidanganyi. But ukiona kama uko poa, wewe kaa poa, lakini one day usikuwe uregret. Sijui bani ile ukishasikia kitu. Kama nijiulizanga hiyo swali, jiuliza hivi. Nisha najua desire yangu ni gani, goal. Unaona, huwezi kuwa, lazima ukuwe na a man with a plan. Unaona? Yangu nimerepeat ka 100 times, hata sijui ni pesa mara ngapi. Mimi nilikuwa na one goal. I want to work one job, one job, Monday through Friday, make enough money to have my own place and provide for my family. That's it. Very, very, very basic. Ilikuwa very basic, itwaje? Very basic ideal ama ni plan. One job, 5 days a week. Why? Sababu job yangu ya mwisho ilikuwa multiple hauliers. We used to work 7 days a week and I barely had enough to pay my bills still. Naona? Nilikuwa na survive tu. Sasa jua ni job gani? Is this the condition? Alafu jua sasa unaosha watch TV, unaona kuna there are people who are doing better than you. 10 times, 100 times better than you. So jiuliza mimi nataka tu basic. One job, 5 days a week, get enough money to have my own place and run my own affairs. That's it. Ikaenda hivyo. Nikaonyeshwa truck na best yangu one time. Niko nishaambiwa na wasee wengi wananiambia tunaongea ongea. But nikaonyeshwa trucking ndio hivi. Once ni learn trucking iko hivi, nikasema sawa, now I know what it is. What's my next move? Very simple. Nianze ama nisianze? Unajua what took it kuanza? Niliingia job, nikavutwa job, yani nilianza, by the way, nilianza tu. Ile desire kuwa na hiyo nini ilikuwa very high. Nikaanza anyway. Nikaanza tu bila wasiwasi. So one day nafaa kwenda kudo test. Nikaomba one day off, nikaenda kudo test. Auski nilifail. Na niko job. Na nishavuta job ngapi sasa hiyo? Ka job ka mbili, zile main. Achana ma side jobs. Main job mbili nimevuta job. But I started still. Nikaanza tu. Nikasema okay, I have to take a risk. Hiyo job, the same same job. Ilifaa ukuwe sijui ufanye kama 90 days ndio ukuwe umalize probation 3 months. So mi nishaomba off one day, nisha exhaust time yangu ya kuomba off. Nikabook test tena 2 weeks after. Nikaambia mdosi, mazee, I have to go. Niko na appointment ingine tena. Kaniambia angekataa, kusema sawa, akanipatia nikaenda. Second time nika fail test tena. Unajua what happened to that job? Nilivutwa job. Juu alisema huwezi chukua 2 days off within 90 days juu uko probation. Hata kama ni emergency, hakuna exception, lazima ikuwe really good. Do you have documents? Siko na documents. Kanivuta job. Tafuta job ya tatu sasa. So while I'm doing job ya tatu nikaomba off ingine tena. Hapo ndo nilipata license sasa usikii. Actually hata hiyo nilienda saa twice sana nikanyimwa tena. Imagine. Yep. Hii job nilichukua hata pay cut just to keep my bills getting paid. Alafu nikaanza truck siko na do. So lazima uamue, utakula ngumu in the beginning. You have to go up that mountain. Ukishafika at the peak of the mountain, utaona hiyo view vizuri. Utakuwa na ile kama naona tuko Minneapolis side, tunaingia Minneapolis side. Hii ni Van Wert, Dunwoody, East Minneapolis, West, downtown. Downtown ndio hiyo kama mnaona. Sijui kama iko fiti lakini kama naenda away from it kidogo. Tunaingia tunnel. Hata niwashow Minneapolis kidogo vile tunaingianga hapa hivi. Mupita tunnel karibu kila siku. Kitambo nilikuwa naogopanga hiyo tunnel kitambo, lakini ni barabara tu anyway. Nasema tu ni barabara. Sijazoea. I think more afraid of heights. Sijazoea kufly, sijazoea kuwa high buildings, kitu kama hiyo. Maybe nakam tu na ile it is what it is. Reality ya life. Phobia, una develop tu over time naturally. Juu uko exposed kwa vitu zingine. So Minneapolis ndio hii hapa hivi. Hii ni skyline. Kuna jua juu yake inakaa weird, sijui mtaona tu. Hii jua zoea sasa, sasa hii itaanza kuja kama by 7 hivi kuna jua. Ukienda towards the rest of the year. Ile building inasema pale solo ni apartment. Jenga juzi juzi, juzi juzi tu. At least nimepita hii traffic ya hapa. Hii niko naogopa hii traffic sana. Ndio sasa naingia job saa hii kuanzia 7. So na traffic ya St. Paul imebaki. Acha ni pause nipite hapa kwanza. So naambia hivyo, niliamua tu nikaenda pole pole. I took a risk. Kama kuna mlima juu yako utapanda hiyo mlima. You have to get off the mountain ndio uone ile view, uko na ile perspective ya life yangu. Ujiangalie vizuri, niona life iko hapa hivi, naona kila kitu clear.
Nilianza, by the way. Job ya pili, I took a pay cut. Even kupata license ilikuwa struggle. So kufuta job, ishapata license, nikaambia nani, nikaambia kuzo, siwezi toboa sahi kulipa rent. Nika move out. So ilifanyana ni move in na manager fulani alikuwa na two bedroom. Alafu aliniambia, "I'll give you 2 months before you start paying me." Kabonga na kuzo, akaniambia, "Hey, ni dem eh. America si free vile iko. Yuko single, iko single." Akaniambia hiyo ataenda kwa wife yako usipochunga. Sema, "Oh really? Ni hivyo?" Sikuwa najua. Tena taa. So nione kwa tunnel. Tumalize tunnel, by the way. Kuna ma streets huku juu, wanatry kuavoid ile traffic ya interstate, ni kama bypass. Ipite underground isinterfere na traffic za city. Hapa juu ni Minneapolis downtown huko. Na vitu tumekaa tumechomoka sahi. Tuzime lights. So hiyo ilikuwa motivation tu. I just wanted to have my own place. Hivyo tu, my own things. Juu kuishi na watu ni vile huna uhuru sana. But nimaliza hiyo story, tukiendelea sasa. Nakwanga tu hivyo. Small motivation, jiambie tu small motivation. Nataka tu ile financial stability. Unaanza na hivyo. Si ati huwezi, it's possible. Usi give up hata kama hujajaribu. Jaribu kwanza alafu uendelee kugrow. Sababu once umeconquer step moja, una move to the next step. Na the next step inakuwa easier and easier and easier. Juu kama ujiulize kana wari juu the first time kana lipa rent nilisign lease. Mazee niliogopa yani sema, so as long as I live, as long as I live, I'll be paying rent. Wow. So kama sina do, what if? Well, it is what it is. Unaamua, unaamua. Mi sio wa kwanza. Nimekuwa nikilipa rent tangu nikuja hapa. Either sasa at least nalipa mortgage. Tangu nikuja hapa. Every month sijaishi, nimeishi free kama hata sijui hata tu just story mob, lakini sijaishi free, nimeishi kama 1 or 2 3 months free. Nimeanza kulipa, nikuja hapa February kaanza kulipa rent. Nasema kama nilipa rent ya kwanza May, but ni backdate April juu kuzoa kama get lease April. Na ni backdate. Pia alikuwa chuo, tulikuwa tuna struggle si wote. Lakini sasa hivi yuko poa na hao pia yeye. Amegraduate, amekuwa job for a while. Family yake pia imekam, makuzo wamekam huku karibu wote, by the way. Same thing. Unaona? Vile siwezi, sijui kama kuna vibe kaa yangu, aweza kuingia kwa video awambie. Maybe anaweza, najaribu kumuuliza ni aje tuongee. Just for your sake. But mimi sikuwa gonna give interview kama hizo. Mimi so hapa tushapita past St. Paul. So naenda to between last time nilikuwa video moja kamera ilizimikia hapa hivi kamera. Maybe ndio record nikirudi hivi jioni, sijui kama kwa na charge hizi makamera maybe. Ninarudi tu hivi hivi the same way ndio nimeenda. Hope siku iende poa, gari isiniharibikie bana. Unajua gari hiyo kama inalipua tire something all the time. Oh, hiyo place ni rough ni aje. Leo ni aje kila kitu ni rough. Something na shake shake pale vibaya. Sasa angalia huyu fala mwingine tena. Oh, ndakaa niingie line yako alafu ni slow down. Unaona? Sijui kama ni truck. Ukidrive gari keep up speed alafu umerge kama una hiyo speed limit. Si slow down kama unaogopa. Una drive na wasa wengine. Hata kama nikatisia mbele yangu saa hii. Ana assume ni truck inaendanga slow. Una assume tu yani. Ajui mimi na 400 horsepower. Kutoka mbele yake ufala huyu. Nikatisia. Labda hata kwa simu. Alafu wengi wao waga ni Waafrika. Hawajazoea kudrive gari, so wana try kulearn. Sijui aliwafundisha driving. Una pick speed alafu una pick up alafu una merge na hiyo speed. Usi pick speed alafu slow down unakatia wasee. Juu hiyo 1 second hiyo iko na ripple effect. Ita slow down traffic karibu gari sijui ngapi. Oh, nimevuka Mississippi River hata sijawaambia. Msema nikatia ni aje. Angalia mahali yuko kama sijui half a mile away. Unaingia line ya ndani alafu unaanza kwenda slow. Kaa line ya mwisho kabisa. Mahali iko safe karibu na shoulder. So hii area hapa hivi ni my university. Kuanzia hapa hivi north east place ni my university. Ito University Avenue. Iko tu ukienda north kidogo.
So motivation yangu ilikuwa very simple, by the way. Ilikuwa tu ni I just wanted to have my own place. Nikaanza hivyo. So job ya nimevutwa job twice juu ya license. Imagine. Yani job ya hey, wewe acha tu. Ilikuwa job poa, ilikuwa job poa sana. Kwanza hiyo job nilivutwa hivi ikienda mara ya pili. Nilikuwa nalipwa, my first job nalipwa $11 an hour. Nikapata moja ingine ya 12.75, nimebambika ni aje $1 something extra. Hiyo ndio nilivutwa job juu ya kupata license. Nikarudi $10, $10 an hour. Umeona? Nilichukua pay cut just juu nijua nilikuwa nishamaliza CDL training, niko na deni, niko na loan. So, sijui wase wagaje, muona kuna wase moga na truck saidia saidia mtaani. Kama check ya YouTube ilikama nikatumia wase wengine do, so at least saa hii nakaa wase wawili wamebaki. Kutoka December, by the way, sijui kutoka sijui ni Januari ama ni February. Ime take time. Ma views li drop kidogo. So ganji kuji fast enough. Na mimi sijalipa bado, by the way, hiyo ndio baya. Je, kituma do lazima nitumie kwa account yangu personal, si kwa account ya business. But I haven't paid myself for since May. So hata siwezi, sina ganji kutuma. But I think soon ita catch up. Checks za catch up. Ni kama 2 3 months behind, kitu kaa hiyo. Hii ndio hivyo mazee, we fanya effort. Siongee hizi vitu kama story. Si story tunaongea. No. Siongee story. Msa na Peterbilt end dump. Peterbilt exhaust mbili. Labda hata exhaust iko chini. Hizi siku hizi kama Bonoko, by the way. Hizi ma two stacks. Unaona? Nimkimbishe ama nimwache? Ah, namkimbisha shauri yake. Unaona? Aji truck ina mbio. Unajua hawa sim tu, mimi ndio na gari ya nguvu. Upe na gari kama hizo. Wazitanga sleeper. Unaona kama truck yangu ni nini? Truck moja yani inakaa tu kawaida lakini kuna horsepower. Kama Audi A6. Ni gari tu ya kawaida, hata huwezi tell, inafanya kila kitu. Lakini ukiingia freeway unashangaa bana. Ina peak haraka haraka, inapotea kabisa. Alafu hata ukienda high speed that we feel waga weird hivyo. Anyway, sitaki kufuata, try to maintain tu. Tuko kwa video, mtasema evidence. Ndio ile study ya soka ndio hii hapa hivi inaitwa Allianz. Allianz Field. Na video yake. Labda ndaisukuma hapa hivi nikikumbuka. Lakini imekuwa while, ilikuwa winter. Sijai kama huku. Niko na time siku hiyo. So tunaingia, I think tuko St. Paul already. Tuko St. Paul. Mahali I think Mississippi hivi a few miles navuka tuko St. Paul. Minneapolis, St. Paul. So tulibuilding train moja hapa hivi ilikuwa ina run from Minneapolis St. Paul. Iko kama tuseme 2 blocks north, University Avenue. So ilikuwa huko kama 3 years hiyo job. At least sasa imeisha. So tuna approach St. Paul na hii side. St. Paul ndio iko mbele yetu. Siku hizi mtu kama nisha do video before, si repeat tena juu I mean, nikadi shai do before. St. Paul is a change, ni ile ile. Nisha show vile nikidrive gari yangu kuingia St. Paul, so hakuna haja kuido tena. Msa enda slow. Ingia line ya pesa. Pole bana, pole pole. Naenda mbali. Hata sijaweka direction. Kunywa kahawa bwana asubuhi. Hii laini si poa, ni ina exit. Sasa ningerudi tu hapa. Sawa, wewe wawi. Tunaongea juu history ya kuamua. Amua tu. Sikia uchungu, sikia uchungu in the beginning. Hii uchungu ni once tu, by the way. Kama uko na stress ya kupata CDL, mimi nilipata CDL yangu once. That's it. Sijairudi huko tena. I lost two jobs to get CDL. Juu nilikuwa hizi matemp, nachukua job temp, juu nijua hii kama temporary. Ya sijui 1275 plus overtime, alafu naenda kulipwa 1050. Ale hiyo job ya pili niliomba off, hiyo 90 days off mara ya kwanza. Alafu mara ya pili nikaomba off tena. Sikuomba ule, unajua tulikuwa tunafanya kwa agency. Nikagundua siri. Siambii agency, naambia mdosi wangu.
So siku ya pili nika schedule test asubuhi na mapema. Ilikuwa kama, unajua siku ya first test yangu ilikuwa out of town. So ilibidi ni drive 3 hours kwenda kwa hiyo test. Siku ya pili nika schedule asubuhi na mapema. So nikaambia huyo supervisor, "I'm gonna be like an hour late." Sema hiyo si mbaya sana. So sikuvutwa job. Nilianza hivyo, nikamaliza, nikapass test. Hey, niko excited siku hiyo. Ile mpaka unachanganyikiwa. Unalia. Nikanalia by the way. It was so hard. It's so hard. Najua kudrive, najua kila kitu, but na fail. I don't even know the reason why. Musema tu sawa tu. Hata kama ni najua musema as a black person sometimes you have to try twice as hard. You really succeed. So yeah, ilikuwa emotional. Mazee nilipata hiyo nililia yani. Ah, mpaka sikia tu machozi tunakaribia. Ah, ilikuwa emotional moment by the way sana. Juu nikasema sasa nimetoka umaskini. Hivyo tu kama mchezo. I knew it. Best yangu alikuwa ana making dough, ana make dough. Unajua ile una mirror somebody. Like basically unaona msee ako na do na anadoing trucking, alafu huku una do test. So alafu you want it so bad inachelewa kidogo. So the fourth time nimeenda, nimeomba, nimeenda asubuhi, the first driver to be tested ilikuwa mimi. The first driver to be tested ilikuwa mimi. Nikamalizana nayo. Umeona sasa? Nilimalizana nayo hivi sasa ikakuwa sasa nishamalizia story. Hapa niko St Paul by the way. Hii ni bypass yake pia. City yenyewe iko nyuma. Sijui kama umeiona. Barabara iko na face St Paul ni bypass. Panda mlima tuingie ma university hapa hivi. Anyway, tuendelee story. So, nishaona best yangu ako na do. Anachukua macheka, anachukua ma $100, 100, anazihesabu, anazihesabu, anazihesabu. Nasema, "Wow." Yani one day nakuwa na do kai. Huyu msee alikuwa anaenda naye out, ako na $100 peke yake kwa wallet. Hata akitoa hivi, akifanya change, apate mbao, anapatia na tip hiyo mbao. Hata kujua. Yeye ana make do, wife yake ana make do. Actually, but that's why najua huyu msee ndio alini influence kuona marriage kitu poa. Sikuwa na believe sana in marriage by the way. Juu nilikuwa nisha break up na madem kadhaa. Nilikuwa nishajua madem saa ingine wanapeleka mbio sana. Unaona? Ni see what our parents went through. I don't know, maybe niko tu na adulting. But vile na familia yake nikaona wana make do na do teamwork. Hiyo ndio encourage by the way. Nikaona kuwa na wife kitu poa. Juu mnasaidiana, kuna msee at least unajua mabesa sometimes nasema when you're in trouble, you call your friends, they're not available. Why? Wana familia yao. Usimlaumu msee, mujue hivyo msee kupata mtu hivi atakucut off. Expect it. Umeona? Niko line mbaya. Acha ni change line. Hii na exit. Wamejenga hii place ni aje? To exit. Hii inakata kuchange. Come on. Nimeenda manual imebidi. Kata kuchange. Sasa tuko poa saa hii. 1 2 3, niko line ya third, iko poa. Hii ni freeway bado. Hii na exit. Hizi mbili ni za exit. Tushapita St Paul. Kama unajuanga 3M, 3M, 3M ile utaweza matape na nini? 3M ndio hii hapa hivi headquarters, world headquarters. Kwa hapa hivi. 3M. Au create matape, hizi ma sticker sticker za barabara, vitu kama hizo, adhesive. Au ndio vitu mob sana 3M. Kwa hapa hapa hiyo building. Tuendelee basi. So license ndio hiyo. Shapata license. Sema, ah, it's about to get better. I think ilikuwa August kama saa hii. September imefika. Chapa chapa job kidogo na license imewashwa ni aje. Nika sana na shop around niende kampuni gani. Best yangu anasema, "Mazee, hii season ya construction karibu iishe. Hauwezi ingia saa hii." Niambia sawa, nimeelewa. Kati ya Z. So nikaanza over the road October. Kushikilia job ya kushikilia tu. Ah, mazee nichapa pay cut ni aje. Bado niko in debt. Ilikuwa the second time niko in debt by the way. Ilikuwa the first time nilikuwa broke, second time nimekuwa in debt kama four times since nikam States. Maybe fifth time, but siku hizi Mungu anaihandle. Mungu jua kuihandle siku hizi. Natumia nikijua ile conservatively, alafu juu ndio ikikame uta pay off deni yote. Kama this niko in debt, lakini hii ni business debt, si ile personal debt. So nikaanza job. Nini hapa hivi? Hapa ni train unajenga pia train. Anyway, tuendelee.
Ndio hasa wako job hapa hivi dump truck. Nani huyo? Tunajua? Ah, simjui huyo. But ndio hivyo bana. Use Century Avenue. Mbona lemewa hivi ama sishiki momentum vizuri? Kipanda mlima. Naongea sana fa drive. Oh, ni mlima kiasi. Tuendelee story basi. So ilikuwa hivyo mazee, nikaanza Swift pay cut. One year ganji kaza kuingia. Nachapa matrip nasikia ganji imeingia. Sema ah, sasa naweza afford kuwa na girlfriend. Nilikuwa na roommate bado by that time. So vile niliingia construction hivi, nime fast forward hiyo story yote hiyo ingine. Hapo ndo nimake do hivi nikaanza September, 2 years exactly, 2 years from the time I get license. Nikaanza September hivi construction, October. Bwana niko na ndio kutoka sema ana move out kwa apartment ingine. Upata mtu? Kaambia sijapata mtu. I think akona chikibile kikama kuzo sikuwa na domob, nilikuwa ndio nafanyia job, nafanyia nini, nafanyia over the road. Sikuwa na domob by then, nilikuwa broke mbaya. Sasa alikuwa anaogopa familia yake ilikama anaogopa, sasa msee ataenda wapi sasa? Namchuja, ana mpango. Sikuwa na lease by the way, sikuwa na lease. Sasa kuzoka akasema kama ana worry juu yangu, naambia usijali, niko poa, niko poa. Mimi kijana, mimi sina familia. Ausikii nilienda tafuta lease January 15. Nikaenda kwa apartment fulani hapo, mahali nilikuwa naishi before kwa kuzo. Nikasema I need an apartment. Wakaniambia kuna moja ina open up February 15 ama February 1st, whichever. Nikamwambia sawa, I'll take it. Hivyo kama mchezo tu, acha niingie hii laini, hata sijui tunaenda wapi sasa hapa. Oh, bridge iko out. Sijakuwa huko siku mingi bana. Wanajenga baro. Sawa, nimeona. Niko distracted wase, sijaikuwa huko for a long time. Na sikujua hata kuna construction hapa hivi. But tuendelee. Nikaanza Swift. Nikabook apartment, book, nika qualify. Waliangalia tu income yangu hivi. Niko na gross 5000 something, 5500 in 2 weeks. Kaniambia, "Can you give us your 2 months pay stub?" Kaniambia, "Sure." Cheka tu yani. Ilikuwa 20,000 2 months. 20,000. Hey, ausikia nilipigia simu, nilimwachia hizo documents, ilikuwa January kama 18th hivi. Kamwachia documents kama 9, hata sijui ilikuwa 1 hour, hakuziangalia 10, kitu mahali hapo hivyo 11 amenicall. Sikujua kama mi nikasema ah, nangojea 1 or 2 weeks, wacha niende nikule, alafu niingie apartment, niingie place ingine, nitafute job ingine juu hii sijui kama itaingiana. I mean, nitafute hao wengine. Nilikuwa na ile kill two birds with one stone. 11 amenipigia simu, sielewi, nashindwa, na hii ni voicemail ya nani? Hii namba sijazoea. It's the voicemail. "Hey Albert, it's sijui nani from nani nani. Just want to let you know that your apartment application, you've been approved. So if you don't mind, if you come back, give me sijui ni $40 ya application fee, alafu down payment, one month rent. Hata unaweza lipa 2 months ile in advance, alafu uanze kuingia ndani." Alafu it was 300 down payment, alafu niingie as soon as possible. Hey mazi, nishakula hivi. Kwanza acha niambie story kweli kabisa. Nilisikiza hiyo message, nilichanganikiwa mpaka nili throw up. Nilitabika. Nilipull over kwa highway, nikatabika. Ile dishika nimekula ilikuwa imeanza kunisumbua. That's how, yani hizo ni moments in life nakumbuka nilitabika kwa highway, kwa freeway. Sasa pull over akaniuliza, "Are you okay?" Kaambia, Yeah, I'm okay. I think I had food poisoning." Kitu kaa hiyo. Kuchanganikiwa ile, hii ni uongo hii. Na apartment yangu eh. Nikaenda huko hivyo. Kama akanigia key. Ayo wase wangu mazee, mimi sabaga sijui sikia kucheka tu yani. Unajua nilala kwa hiyo apartment kwa floor hiyo night. Kwa floor yani. Alafu next day nikaenda nikataka kumove vitu zangu hiyo weekend nikazi move in.
Ilikuwa hata before nini, before hiyo February ifike, walipatia key mapema, ingia tu ndani. I think ilikuwa imekuwa empty for a while, so nataka mtu aingie as soon as possible. Juu watu wengi wahamangi winter, watu wahama summer. So ilikuwa winter iko tu imekaa maybe 3 months bila mtu. Ah, nilipewa key immediately. Nilala huko nasema siamini bana, ni apartment yangu, hata si yangu, but ile feeling tu, ile accomplishment. Juu ya nini? Construction. Ah, the rest ni history. Hii story imekuwa mbaya na niko very distracted juu na drive na kila kitu. Sikujua kama kuna construction hapo by the way. Hii barabara imefungwa, tunafaa kuona ile side nyingine. But anyway, ndio hiyo sasa basi. Ilikuwa hivyo bana. Hiyo ndio story yangu. Trucking tu kama mchezo. So anything unaona kama ni mountain, ni mountain. Oh, by the way, before niseme hiyo kuapproviwa, nimetry ku apply the same same place 2 years prior. Rejected, rejected, rejected. Mpaka shindo nitafute neighborhood ile naweza afford, kwa sababu natafuta ile neighborhood ile iko sketchy, ile wako desperate. Juu mimi najua hapa hivi nimezoea kuishi mtaa, najua mali store iko. Nataka kuishi Hopkins by the way. Siku hizi Hopkins hata naweza ishi mtaa ingine poa kuliko Hopkins. But bado mwanga na ile feeling. Bado hiyo ndio home ground. So murudi huko kila saa, unaona kama murudi huko kila siku. That's why. Hata nilikosa festival juu nilikuwa na wageni kwa nyumba. Anyway, ndio hiyo basi. Whatever una think ni mountain, inaisha over time, inaisha tu. Whatever adversity ndio kusucceed. Ukiface adversity unakuwa na ile motivation. Unaona, ukiwa na when you're having a hard time, acha nitafute directions. Sasa hiyo ni una buckle up. When you're having a hard time, buckle up. Unaona? Tuone ni wapi naenda. Naenda hapa hivi. Start. Jaanza bado? Tuanze sai sai. Alada siko mbali.
In a half mile, take exit 253 for Minnesota 95 South, County Road 15.
Ni County Road 15. Sasa acha niingie hapa. Kuna traffic. Naona sasa naingia job hivi. Na hizi matruck za over the road. Hapa ni interstate. Huko ni Wisconsin. Mwana 253.
Take exit 253.
Unaona hiyo imeanzia zero kwa border ya North Dakota. Ona mile per mile. So ni 253 miles kufika hapa hivi.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto County Road 15, Manning Avenue North. At the light, use the left two lanes to turn left onto County Road 15, Manning Avenue North.
Utafika huko in 4 miles. Itwa Lake Elmo. Lake Elmo. Tamu sa watu ishi hapa hivi mazee. Mimi naishi mbali na hapa. Lake Elmo. Naenda Lake Elmo by the way. So ndio hiyo bana. So mazee ilikuwa hivyo mazee. Hizi tunaona mlima inaisha. Hiyo feeling ya the other side. Unaona perspective. Kuwa na do ndio muhimu. So imagine I was making what? Nilikuwa na make kama 2000 a month, 2600. Na hiyo hata si napika payment. So nikiapply kwa nini apartment, unaona kama ile nilikuwa na make nini?
Continue on County Road 15 for 4 miles.
Nilikuwa na make kwa sababu hiyo figure 2000 something. Ilikuwa nini? Ilikuwa 400 times 4. Kamera gani imededi? Kamera imededi tena. Ah, bahati mbaya wase. Kamera moja imededi. Taendelea tu. Hii ndio kawaida hiyo dedi culprit. Imba overheat. Yani imba overheat by the way. Mufungwanga hii kitu. Ima overheat. Musa kuweka fan hapo hivyo. Wala siku AC akia nani. Ina overheating haraka sana. Anyway, tuendelee. Siko mbali sana, 6 minutes away. So mazee, hiyo income inasaidianga sana. Sasa amelodiwa already. Namuona. So job iko hapa mahali. Kwa hivyo hajaanza 8, ameanza 7:30. Nimewaona sasa. At least kuna gas station hapo. Kuna mashambani watu wamepanda mahindi na kila kitu zimegrow already. 5 minutes away. So mazee ndio hivyo bana, unajua yani once umeshapanda hiyo mlima moja ile itakuwa uncomfortable. Lakini itakuwa comfortable the other side. Nikwambia msee enda Dubai, usiogope, enda tu, enda tu. Expect Unexpected. Hiyo ndio muhimu. Usiogope kwa sababu you have to go through that. Hiyo ndio nini? Lazima go through that. Through the tunnel, alafu uende the other side. Truck ingine ndio hii. Kibwa wameanza 7:30 nafikiri. Ehe. Ndio nao wasi asubuhi. Wameanza 7:30. Nawaona, nawaona. Kwa barabara imeisha, tunaingia ocha ocha hapa. 4 minutes. Nataka kumakia video nikienda hiyo place nimuone how far hiyo border iko. I think maybe trip ya pili nikiunderstand. Acha kamera zi cool down kidogo. Hii hapa juu overheat juu jua inaichoma pia. Ama ndatafuta fan. Mmoja na fan moja ndogo hivi ina cool down. I blow mpaka ikuwe poa. Using the die bana. Tunaingia ocha ocha 3 minutes. 2.5 miles. Mwongea sana. Video random bana, hii video random sana. Hizi ni video za kufikiria wiki. Unajua last year nilikuwa busy nikasahau kupost ma video. Nilikuwa na post kama one video a week kama 2 weeks. Sema ati Alba ni aje mazee, tupost hata video moja ile tu ndio tujue uko poa. Sema sawa. So that's why more na share some of this video kama hii hapa hivi in between the week. Ndio watu waona sijapotea sana, niko bado. No, I'm still available. So ameanza job 7 o'clock I think. Juu walisema 8. Ama mimi ni msee naanza 8, wana stretch out. Sema iko baridi sana tena. 1 mile. 1 mile Lake Elmo. Sijui kama nimeingia poa ama nimeingia vibaya, tutaona tu. Hawa gani ni Channel 5 hawa say. Channel 5. Hivi ni mwoga na reason kikam job mpya by the way. Nataka kuangalia naanzia wapi. Pia na figure out. Ina make hiyo noise. I know what it is. Kuna clipboard moja hapo yoga na ile chuma chuma. I think imedunda. Mui hang kwa hook. So na approach tuliona hiyo text na nilisema nini? Nilisema come in at North Service Road and Manning. Alafu drive to North. Okay. Huyu msee anajua, nimpigie simu nimuulize. Oh, hii ni truck ya best yangu. Service Road. Okay, nimeiona. Sasa oh, tuko kwa airport. Ah, sahau. Hii ni airport by the way. Ile airport ile ndogo ndogo. Kuna airport mob sana by the way. So hii ni airport ingine pia. Service Road A.
In a quarter mile, turn right onto Service Road A.
Eh, ni mwana matruck. Oh, nishafika, nishafika ni hapa. Pia imekuwa baridi sana bana. Hapa. Hii ni airport ingine, airport ndogo hizi. Si ndogo sana, ni kubwa lakini ile private planes.
Turn right onto Service Road A.
Hapa tuna security. Juu ni airport ndogo. Nasimama tu hapa.
In a quarter mile, your destination will be on the right.
Dressel Construction. Sawa, sasa ndio hapa nishafika bana. Chini malize vida hapa ndasho mali tunachukua mchanga. Ama acha niwashe kamera. Tumalizie hii hapa. Isha cool down. Sawa, imeingiana. Chini malize vida hapa mazee, tutaonana baadaye basi ama vipi? Nataka kwa record nikienda hiyo job site, wacha ni understand vile inakaa, ni charge hizi ma GoPro zikuwe na battery poa ama zi cool down. Alafu ta record kwenda job site.
Head north on Manning Avenue North toward Service Road A, then turn right onto Service Road A.
Umeona? Wataka niingie? Wacha niingie nisimkatie, labda aoni mkatia view.
Head east on Service Road A.
Oh, Dressel amebuy pickup mpya. Poa poa, sema zetu na baadaye basi.
In 1,000 feet, you will arrive at your destination.
Kuna mblock. Wana improve baro. Unaona hii baro ndio hii. Wanaweka sand, acha nikizunguke. Oh, tuna truck yao. Hapo si derefala. Morning. Turn around. Turn around. Okay. Nisawaga na matruck zao hapa hivi wase. Ndio ndege moja ndogo, unaiona? Hizi ni ma private hangars, private. Private. Hey, hiyo turn ni hard ni aje? Woo. Vile ame struggle. Huyu ni Mkenya mwenzangu. Mkenya mwenzangu. Vipi? Kwa Kenya wengi hapa bana. Unaona? Chapa hiyo lap. Oh man. Nataka kuchapa hiyo miti yao. The truck yangu yoga mrefu akia nani? Wah! Naingia tu hapa alafu ni back up bana. Sijui kama natoboa kwenda hivyo. Hiyo loop ni hard. Sawa, sasa tumalize video hapa hivi. Tunaona baadaye basi. Na rekodi hiyo video tukiendelea mbele.
Ye ndiyo weakness.
Wazi wazi.
Kanoti, kanare, body to body.
Peace, I'm out.
Nagusa, ni sare. Ngori.